Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Wananchi Dar es Salaam Young Africans ndio ambao wanawasili sasa wenyewe wenye shughuli yao. Hilo unaloshuhudia ni basi la wachezaji ambao wako hapa kuhakikisha wanakwenda kuwapa burudani wenyewe wananchi wenyewe wahusika kulingana na kile ambacho kimetokea. Naam, namna hiyo basi maridadi kweli kweli, Marco Polo kama ambavyo unashuhudia kwa udhamini mkubwa kweli kweli, kwa kuonekana wadhamini wao, lakini ndivyo ambavyo wanaingia Dar es Salaam Young Africans, kosi ama basi la kikosi kizima cha wachezaji kama ambavyo unashuhudia hapa. Wachezaji wanakwenda kushuka kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kuwapa burudani wa mashabiki wao ambao wako hapa kuhakikisha wanakwenda kushuhudia kile kilele kizima cha wiki ya wananchi. Kumbuka wao ndio wenye jukumu muhimu la kuhakikisha wanakwenda kuonekana, kwa sababu wao ndio waamuzi wa kila kitu kulingana na kile ambacho kinatokea na namna ambavyo unashuhudia namna hiyo. Kijitahidi dereva kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa ili wachezaji wapate nafasi ya kwenda kutoka. Hii ni nafasi ya kwenda kuwaona nyota wapya wa kikosi cha Young Africans, wale ambao wamesajiliwa, lakini vivyo hivyo pia wale wachezaji wa zamani. Ni kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023 ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapa burudani mashabiki na wadau wenyewe husika, lakini pia vivyo hivyo kuhakikisha kwamba wanaonyesha yale maandalizi yao yalivyo ya msimu mpya mwaka 2022. Tuko hapa kukuletea kila kile ambacho kinaendelea katika kilele hiki cha wiki ya wananchi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia ni wachezaji hawa wanatoka, lakini huyo ni kocha wa viungo akitangulia, anafuata kocha wa magolikipa Milnovan Ninov naye ambaye anashuka hivyo kama ambavyo unashuhudia, kisha kushuka kocha wa magolikipa, lakini kocha wa viungo akijaribu kuweka mambo sawa kwa maana vifaa vyao viweze kutoka. Lakini pia kama ambavyo unashuhudia, huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze, na yeye pia akitoka kocha msaidizi Cedric Kaze huyo ni miongoni mwa watu walioko katika benchi la ufundi kama ambavyo unashuhudia. Huyo sasa ni Le Professor, Professor Nabi, yeye kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na yeye akitoka sasa tayari kwenda kuwapa burudani wananchi kwa kile ambacho kimetokea. Nani anafuata ni mlinda mlango GGDR, naye screen protector kama ambavyo unashuhudia, naye akitoka sasa kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kuingia vyumbani kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupata utambulisho, lakini pia maandalizi ya kule ambako wanakwenda kuhakikisha kwa mazuri. Huyo anafuata ni Daktari Khalid Aucho. Namna ambavyo unashuhudia ni miongoni mwa wachezaji pendwa sana kikosi cha Young Africans, lakini anapewa jina la udaktari kutokana na ubora wake katika kikosi cha Young Africans kulingana na vile ambavyo anafanya ama anatekeleza majukumu yake namna hiyo ndani ya kikosi cha Young Africans. Shuhudia hivyo. Huyo ni bwana mdogo aliyechukuliwa kutoka kikosi B, lakini huyo ni Yusuf Athman, moja ya nyota vijana ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Young Africans kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo unashuhudia mwenyewe. Huu ni ule utambulisho wao maalum kuelekea katika msimu mpya mwaka 2022 2023 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka leo ndio siku maalum sasa mashabiki wanapata nafasi ya kuona ule muunganiko wa wachezaji wapya pamoja na wachezaji wa zamani. Huyo ni Heritier Ebeneza Makambo, lakini anayefuatia ni Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto kama ambavyo unashuhudia hivyo, nahodha wa Yanga Afrika. Bwana mdogo huyo na jaribu kuangalia mkononi wameshika suti zao, kila mmoja na suti yake. Gael Bigirimana huyo, Joyce Lomalisa na yeye pia kama ambavyo unashuhudia, kila mmoja mkononi ana chuti chake. Mwendo wa beauty, kumbuka wanakwenda kuvaa kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kuonekana. Huyo ni Babu Kaju, Salumu Abubakar Sure Boy, mtoto wa nyota wa zamani wa Yanga Afrika, mzee Abubakar Salum maarufu vivyo hivyo Sure Boy kama ambavyo unashuhudia. Kwambia tu kwamba kila mmoja ana uzi wake ama ana suti yake kama sare kuhakikisha kwamba wanavaa kwa ili kuona mambo yanakwenda mazuri. Vivyo hivyo hapa kwa ajili ya kuwapa burudani wananchi. Gael Bigirimana huyo kama ambavyo anapita, namna ambavyo umemuona kwa namna moja ama nyingine, lakini bado nyota wengine hawajashuka kikosini kulingana na namna ambavyo utaratibu pengine unajaribu kuwekwa sawa ili kila mmoja Apate ile nafasi ya kuonekana, lakini pia vivyo hivyo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Yes, akiwa ameshikilia suti yake ni Fisto Kalala Mayele, nyota huyo wa kikosi cha Young Africans. Zawadi Mauya naye huyo miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuwasumbua sana wekundu wa Msimbazi Simba. Wamepita Eric Johora, huyo ni Dickson Ambundo, na afuata huyo ni Bryson na Bryson Raphael kama ambavyo umemwona na yeye pia kama sijakosea David Bryson pia kama ambavyo umeshuhudia na namna ambavyo ameonekana. Suti kama suti bado hajazivaa, watavaa maalum kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kuonekana kwa wenyewe mashabiki na namna ambavyo umeshuhudia. Anayeshuka huyo ni Farid Musa Malik kama ambavyo unamuona Farid Musa Malik. Huyo ni Abdullah Haji Shaibu Mwite Ninja na yeye pia akionekana hivi. Huyu ni Jesus Moloko, Soda ya Bemba. Jesus Moloko huyu ni Jesus wa Kongo namuita hivyo, ndo huyo huyo kama ambavyo unashuhudia. Soda ya Bemba hajashuka. Shabani Juma sijamuona hajashuka bado. Tusubiri tuone na yeye. Kumbuka huu ni muunganiko wa kikosi kizima cha Young Africans na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, lakini pia vivyo hivyo kwa wachezaji wale ambao walikuwepo kwa msimu uliomalizika ambao wanapata nafasi ya kusalia kwenye kikosi ili kuhakikisha kutengeneza muunganiko mwingine kwa ajili ya msimu mpya mwaka 2022 2023 kama ambavyo unashuhudia hivyo. Hii ni burudani ya kilele cha wiki ya Yanga, wenyewe wanaita wiki ya wananchi, ambayo inafanyika kila mwaka mara moja. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Leo kwa mara nyingine tena ndani ya mwaka mwingine. Huyo ni Ibrahim Bacca, mlinzi wa kati. Abu Talib Msheri naye anashuka hivyo. Faisal Salum Abdallah Fei Toto kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Huyo ni Lazarus Kambole na ambavyo unamuona, na huyo ni Dickson Job vivyo hivyo kwa rafiki yake wa karibu Kibwana Ali Shomari naye pia anashuka namna hiyo. Wananchi wanaingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni the MVP Yannick Bangala Litombo, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2021 2022, lakini pia ndio kiungo bora. Huyo ni Soda ya Bemba kama ambavyo nilikwambia. Juma Shabani Soda ya Bemba naye pia kama ambavyo umemwona ameshuka namna hiyo kwa namna moja ama nyingine, ama kwa namna ambavyo umemshuhudia. Huyo sasa ndio mwenyewe ambaye anapendwa sana, Stefan Aziz Ki huyo, mmoja wa wachezaji wanaopendwa sana. Usajili wake ulizungumzwa sana kwa namna ambavyo kila mmoja alikuwa anatamani kumuona ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Taarifa zikawa nyingi, kila mmoja akizungumza kwake, lakini hatimaye yuko huyo sasa ni Super Ben Bernard Morrison huyo. Shangwe kubwa kweli kweli mashabiki, yani kushuka kwake tu ni shangwe kubwa kweli kweli kwa mashabiki walioko hapa wanaoshuhudia kuwepo kwake. Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Wananchi Dar es Salaam Young Africans ndio ambao wanawasili sasa wenyewe wenye shughuli yao. Hilo unaloshuhudia ni basi la wachezaji ambao wako hapa kuhakikisha wanakwenda kuwapa burudani wenyewe wananchi wenyewe husika.
It's not a game, it's a rich thing.